Ni kwamba Kenya inapoadhimisha siku ya mashujaa mwaka huu kusherehekea miaka 59 ya uhuru, jina la Miriam Muthoni Mathenge kama mmoja waliopigania uhuru wa nchi kutoka kwa wabeberu linatajwa sana. Baada ya miongo 6, Muthoni Mathenge, mke wa mpiganiaji uhuru Jenerali Stanley Mathenge, bado anakumbukwa jinsi alivyopoteza bintiye wa mwezi mmoja Wambui Mathenge na kuzuiliwa gerezani miaka 7 kwa kupigania uhuru wa Kenya. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anatusimulia kisa cha shujaa huyu wa vita Muthoni Mathenge ambacho kimejaa uchungu na pia uvumilivu.
Miriam Muthoni Mathenge alikuwa na mtoto wa mwezi mmoja Wambui Mathenge wakati polisi takriban 20 waliokuwa wanafuata maagizo ya serikali ya kikoloni walipovamia nyumba yake iliyokuwa kijijini Getuge huko Othaya, kaunti ya Nyeri. Muthoni alichapwa vikali na maafisa hao waliokuwa wakimuinda mumewe Jenerali Stanley Mathenge wa Mirugi ambaye alikuwa mpigania uhuru wa Mau Mau. Muthoni na rafiki yake walibeba mtoto wake mchanga na kutorokea kwenye msitu wa Aberdare kutoroka maovu wa serikali ya wabeberu.
Wambui na ndakoretwo ndamũtigithia kuonga tondũ nĩgatang'atang'aga gakangucagia nyondo mũno.
Wambui nilikuwa nimekoma kumnyonyesha ili nipate nguvu za kutosha za kutorokea msituni. Nikakumbuka nilimbeba mgongoni tulipokuwa tukipitia msitu mnene wa Aberdare.
Mũthenge Ngai ũiĩ baba mbara ĩno ndĩnogetie niĩ.
Wakati harakati za kupigania uhuru zikiendelea, alikamatwa na kuzuiliwa katika gereza kuu la Kamiti Maximum. Serikali ilitangaza hali ya hatari na wapigania uhuru kadhaa akiwemo Jomo Kenyatta walizuiliwa.
Nĩ mũhagaiko wa mbara ĩyo ya mbere yarĩ nĩyamũnyitire mũno
Hiyo vita ilikuwa mbaya sana na Wambui aliachwa katika hospitali moja Nyeri ambako alitunzwa pamoja na watoto wengine ambao wazazi wao walikuwa kizuizini.
tondũ nĩndamũtigire Nyĩrĩ rĩrĩa twanyitirwo mũtiganĩrĩ agĩikara Nyĩrĩ agĩikara Nyĩrĩ acokire kuuma igana.
Wakati huo nilihamishwa kutoka Nyeri hadi Kamiti.
Na hapo ndipo wawili hao walitengana na hawajawahi kukutana tena kwa takriban miongo 60 sasa.
Ĩĩ nĩnjĩtĩrwo Wambui oke.
Niletewe Wambui. Nataka kumwambia nampenda na arudi nyumbani.
Ĩĩ na arĩ na kana ga kairĩtu.
Huwa nasikia ati ako na mtoto wa kike.
Ingawa Muthoni ana umri wa takriban miaka 103, anakumbuka jinsi alivyoenda uhamishoni katika kaunti jirani ya Murang'a baada ya kifo cha Chifu Nderi wa Ng'ombe, na hapo ndipo polisi walipovamia nyumba yake na kumpiga kikatili. Jeraha hili kwenye mguu wake wa kulia lilisalia kama kovu la mateso aliyopitia wakati huo.
Twarĩire thĩna mũno hĩndĩ ĩyo mũno mũno ta ndarĩ na mwana mũgongo.
Mapambano yalikuwa magumu na yamejaa mateso na nilikuwa na mtoto mgongoni. Niliwekwa kizuizini mara 3 kwa jumla.
Ndatĩmĩire gwa Karũri wa Gakũrũ.
Nilikaa kizuizini kwa miaka 7. Watu wengine walikufa katika seli.
Ĩni Wambui
Mumewe Muthoni, Jenerali Mathenge, anaaminika kuwa miongoni mwa watu walioanzisha vuguvugu la Mau Mau pamoja na shujaa mwenzake mzaliwa Nyeri Dedan Kimathi. Iko uliomlazimu kutorokea Ethiopia, japo pana dhana kwamba huenda uvumi huo ulienezwa na mrengo wa Kimathi kuficha ukweli baada ya kuuawa. Duru tofauti zinasema alitoroka na kikosi chake cha wapiganaji mwaka 1955 kuingia Ethiopia alikofia mwaka 2016. Mnamo Mei 30 mwaka 2003, mwanaume aliaminika kuwa Stanley Mathenge akiishi Ethiopia alialikwa na serikali ya hayati Rais Mwai Kibaki kishujaa, japo baadaye alibainika kuwa Ato Lemayanu baada ya msambujeni wa DNA kuthibitisha hakuwa Mathenge.
ũtheri na kũrĩ nduma.
Sasa mkewe Muthoni anayeishi Mweiga Nyeri angali anamsubiri akiamini angali hai.
Ũngĩgũra mũtumia kana mũikare na mũtumia mũcoke mũtigane mũninĩte mĩeri 3 kana 5 rĩ, wakena?
Ikiwa mtafunga ndoa na kuishi pamoja miezi kadhaa kisha mkatengana, utafurahia kumpoteza mtu huyo kweli?
Ona rĩu njikaraga o ngĩmũririkanaga tondũ mũthuri wa mũndũ nĩwe ũnyitagĩrĩra twana tũrĩa tũrĩ mũciĩ akona kana gakĩhike gatiga gwĩka ũguo.
Tangu nimpoteze mpenzi wangu Mathenge, sijawahi kuwa na amani, bado nimejawa na mawazo kumhusu kwa sababu mume anachukuliwa kama nguzo ya nyumbani.
Huku Kenya ikiadhimisha siku ya mashujaa kwa mwaka wa 59, Muthoni anasema kuwa hana cha kutabasamu anaposimulia ahadi ambazo hazijatekelezwa na serikali zilizofuata zile zilizopigania ukombozi wa nchi. Nia yake kuu ni kukutana na Rais William Ruto.
Ndĩrenda kuona Ruto ndĩmuone tondũ
Ninataka kukutana na Rais William Ruto na kumweleza masaibu ambayo nimekuwa nikipitia.
na ndarokĩte mũthenya ũngĩ haha ararĩ.
Nimekuwa nikimuombea, Ninaamini atanijengea nyumba nzuri na kuhakikisha kuwa ninafurahia maji ya mfereji.
Rĩu
Muthoni Mathenge anasema kuwa heshima ya kuitwa mpigania uhuru wa Kenya haileti furaha nafsini mwake, kwani serikali haijawafanyia mengi. Kwa sasa anatoa wito kwa serikali ya sasa kuisaidia familia yake na pia kushughulikia wajukuu wake ili wakaweze kupata kazi. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Nyeri.